Mambo vipi mtazamaji wa chaneli yako pendwa habari za michezo na burudani, karibu tena tuweze kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimegonga vichwa vya habari za michezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Ili usipitwe na habari zetu, basi nakuomba subscribe na gusa alama ya kengele pembeni hapo ya neno subscribe. Utakuwa umejisajili na umekuwa mwanafamilia wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani. Hivyo na kusubscribe ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo kila siku, kila saa na kila dakika. Basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani ili isikupite. Basi subscribe ili uwe mwanafamilia wa channel hii, na kila habari tunayodondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo katika mkono wako ama katika simu ya mkononi mwako. Basi leo nimekuletea tips kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kwa sasa wako Libya katika jiji la Tripoli wakijifua kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Al Hilal Tripoli ya Libya, mchezo wa kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika. Hivyo Simba wameendelea na mazoezi yao chini ya kocha Fadlu Davids, wakipiga mazoezi ya kufa mtu kuhakikisha kwamba wanawakabili hao wenyeji wao Al Hilal Tripoli katika dimba la Tripoli kesho majira ya saa 2 na saa 2 kamili za usiku. Hivyo Simba watashuka dimbani kuwakabili hao wenyeji wao Al Hilal Tripoli. Hivyo maandalizi yameendelea vizuri toka Simba walivyotua hapo katika jiji la Libya, na jana leo wamefanya mazoezi ya nguvu kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri katika mchezo wa kesho dhidi ya Al Hilal Tripoli. Kupitia kwa kocha Fadlu Davids amesema kwamba wapo tayari ama yupo tayari kuhakikisha kwamba anaingia katika mchezo huo akiwa anajiamini na wako vizuri, kwa sababu tayari wameshafanya mazoezi na program zimeshaenda kwa asilimia 98. Kinachosubiriwa kesho ni kutimiza zile asilimia 2 ambazo wamejiandaa kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya Al Hilal Tripoli. Simba wanaanzia stage ya pili kuweza kuitafuta nafasi ya kuelekea hatua ya makundi ya kombe la shirikisho wakipambana na Al Hilal Tripoli ambao wameingia katika hii second stage wakiwatoa Uhamiaji ya Zanzibar. Hivyo Simba siku ya pili sasa wanaendelea na mazoezi makali kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri katika mchezo wa kesho dhidi ya Al Hilal Tripoli, kikosi cha wachezaji 25 ambacho kimesafiri kuelekea nchini Libya katika jiji la Tripoli mjini Libya, ambapo kesho watashuka dimbani majira ya saa 2 usiku kufuana ama kutoana jasho na wenyeji wao hao Waarabu Al Hilal Tripoli. Kama huja subscribe basi nakuomba ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu moto moja kwa moja katika channel hii ya habari za michezo na burudani. Na ukisha subscribe basi utakuwa mwanafamilia wa channel hii. Leo nilikuletea mazoezi kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao wapo huko nchini Libya, ambapo ni siku ya pili sasa wanaendelea na kujifua na mazoezi makali kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kuelekea mchezo wa kesho. Na kocha Fadlu Davids amekuwa na section mbili za mazoezi asubuhi, mchana pamoja na jioni kuhakikisha kwamba wanaendana na hali ya hewa ya Libya katika jiji hilo la Tripoli ili kuweza kuzoea mazingira ya hali, kwa sababu asubuhi kuna kibaridi, mchana kuna kijua na jioni pia kuna kibaridi. Hivyo wameendana na mazingira yote kuhakikisha kwamba wanaposhuka dimbani hiyo kesho majira ya saa 2 usiku basi wawe katika hali ya kimchezo kwa wameshazoea mazingira ya hali ya hewa ya nchini Libya. Hayo ni maelezo ama hayo ni Mambo ambayo amezungumza kocha mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu Davids, ambapo anakiandaa na kukinoa vizuri kikosi chake kuhakikisha kwamba kinafanya vizuri katika mchezo huo, na ana matumaini kibao ya kuweza kuondoka na ushindi katika jiji hilo la Al Hilal Tripoli, ili mchezo wa pili ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa uwe ni mchezo wa kukamilisha tu safari ya kuelekea katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika. Basi hizi ni habari kutoka pale katika jiji la Tripoli ambapo Simba wapo huko kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya wenyeji wao Al Hilal Tripoli, huku wakiendelea kujifua sawa sawa kuelekea mchezo wa kesho. Na kocha Fadlu Davids amesema kwamba asilimia 98 ya mazoezi ama ya program imekwenda vizuri, imebakiza asilimia 2 tu kuweza kutimiza zile asilimia 100 kuelekea mchezo huo dhidi ya Al Hilal Tripoli. Mchezo ambao utachezwa kwa huku Tanzania itakuwa ni majira ya saa 2 usiku. Mnyama Simba, wawakilishi wa Tanzania katika kombe la shirikisho, watashuka dimbani kumenyana na hao Al Hilal Tripoli, wenyeji wao katika mchezo huo. Hivyo Simba kwa sasa wana asilimia 98 ya programu ambayo tayari wamesha ifanya kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa mujibu wa kocha Fadlu Davids, ni asilimia 98 ambayo tayari wameshaitimiza kuelekea mchezo wa kesho. Kama hujasubscribe basi nakuomba ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu moja kwa moja kila siku, kila saa tunadondosha habari mpya humu ndani. Na wewe mtazamaji wetu, ili usipitwe na habari hiyo, basi nakuomba subscribe na gusa alama ya kengele ili uwe mwanafamilia wa chaneli hii pendwa, habari za michezo na burudani, ambapo kila siku kila saa basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani. Ili sikupite, subscribe na gusa alama ya kengele.